Ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili uko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 8. Hapo ndipo tunapopata huo ujumbe wa malaika wa pili. Naomba twende pamoja, kama una Biblia yako twende pamoja kuisoma hiyo Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 8. Sasa hivi umekuja na ile Biblia? Hebu patieni maiki. Patieni maiki, nataka na mimi nipate hiyo radha hapa leo. Nataka nipate hiyo radha, inanibariki sana. Ngoja nianze kabla pastor hajasoma. Ufunuo 14 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Malaika huyu anatoa tangazo, anatoa onyo juu ya Babeli kwamba Babeli imeanguka. Babeli ambayo ni mji mkuu. Na tena anasema hii Babeli ambayo inaanguka imewanywesha mataifa yote mvinyo. Takuja kuangalia vizuri huu mvinyo. Nadhani kwa siku ya leo sitamaliza, nitagusagusa kidogo, lakini kesho nitamalizia hiyo sehemu ya mvinyo. Mvinyo huu ambao Babeli amenywesha mataifa, ni mvinyo gani huu? Mvinyo gani huu ambao Babeli amenywesha mataifa? Naomba sasa pastor usome kwenye Kiebrania chetu hapo. Nimepata Kiebrania hapa. Yaani nimefurahia kweli, imenirudisha kule. Haya, hebu soma kwenye Kiebrania hapo.
Anasema,
Ndio.
na malaika onge wa kabili ukobeja wiza alihaya giki, yagwaga yagwage Babeli entale
Hey. Ehe. Hey. Yakwaka. Yakwaka Babeli. Ehe.
iyo yali yang'wisha mahanga gose mvinya ya bujingi wayo ukupilanya
Hey. Yaani hiki Kiebrania bwana kitabu. Hapo mwishoni namaliziaje?
ukupilanya.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Neno Babeli linalotajwa hapo, maana ya neno Babeli ni machafuko. Jina Babeli linalotumiwa katika kitabu hiki cha Ufunuo lina aksi historia ya uasi. Naomba hapo unisikilize vizuri. Naweza kusema Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, mji mkubwa. Miaka iliyopita hapo nyuma kuna kundi fulani la watu ambao nao walikuwa wanajiita eti wa Sabato, ambao walikuwa wanataka kwenda Ulaya bila nauli, eti Yesu atawashushia nauli. Wakazuka na injili zao za kipuuzi. Eti wakawa wanaenda wanatangaza ili kanisa la Waadventista wa Sabato, eti hiyo kanisa yeye tokeni, limekuwa Babeli. Yaani hiyo iliyoandikwa hapo ndio ili kanisa limeanguka, tokeni. Wana injili za ajabu hao jamaa hao. Sijui hapa napo hapo wanapendaka sana kujichomeka kwenye mikutano yetu ya makambi. Kama ukiwepo hapa nitakuaibisha. Nikikuona nitakuaibisha.
Kwa hiyo jina Babeli linalotumiwa hapa katika kitabu cha Ufunuo lina aksi historia ya uasi uliofanywa na watu waliojaribu kupingana na Mungu muumbaji kwa kuunda ibada zao za miungu. Tunapoifuatilia historia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hapo na kuendelea, historia inatueleza juu ya Babeli. Babeli ya kwanza ambayo inatajwa kwamba kuna mnara wa Babeli ulijengwa na wanadamu kwa lengo la kupingana na Mungu, ya kwamba siku Mungu atakapotaka kuiangamiza dunia tena kama jinsi ambavyo aliangamiza kipindi kile cha Nuhu, watu wakafa kwa maji, basi wao wapande huko juu kwenye hilo ligorofa hilo. Huo mnara wa Babeli unaotajwa ilikuwa ni gorofa limejengwa gorofa. Sasa walikuwa wamepanga heti wajenge hilo ligorofa lipande mpaka huko mawinguni, ambako Kiswahili kinasema mpaka mbinguni, lakini sio mbinguni, ni mawinguni. Sasa hilo ligorofa walipolijenga, wakawa wanaweka mavyumba mle, wanaweka mavyumba, baadaye wakaanza kuweka na masanamu mle, masanamu ya kila aina, wakawa wanaabudu haya masanamu. Na wajenzi wa huo mnara walikuwa ni wajukuu wa Nuhu, watu ambao walikuwa wamefundishwa vizuri juu ya ahadi za Mungu kwamba Mungu baada ya kuwa ameangamiza na dunia kwa maji, alimuahidi Nuhu ya kwamba sitaangamiza dunia tena kwa maji. Hawa wajukuu walikuwa wamesimuliwa vizuri na babu yao Nuhu, lakini kwa sababu ya mioyo ile ya uasi, wao hawakutaka kukubaliana na kile ambacho Mungu alikisema, hawakutaka kuamini. Wakasema kwamba tujenge mnara ili atakaponyesha mvua tena sisi tukimbie huko juu. Najua akili za mwanadamu ni mbovu sana. Hiyo kweli unaweza ukamkimbia Mungu hata kama angeleta hiyo hiyo mvua ambayo walikuwa wanasema kwamba wangeweza kuikimbia. Maji yenyewe kwanza yalikuwa yanatoka chini. Yaani yakitoka chini ilikuwa ni kama volcano. Na ndio hivyo ambavyo mnaona leo, hiyo ambayo mnasoma kule shule za sekondari, sijui shule za msingi, wanawambia oh, mwanadamu wa kwanza sijui alitokana nini, sijui kuna mafuvu ya mamilioni yalivumbuliwa sijui wapi. Hayo mafuvu ambayo walikuwa wanayaokota huko kwenye huo ukanda wa bonde la ufa huko, unajua ni vichwa vya wale jamaa wale ambao walikufa kile kipindi cha Nuhu. Alafu wewe unakuja unadanganywa. Alafu niwaambie siri nyingine. Unaona haya mafuta tunayotumia haya mafuta mengine tunayotumia ambayo yanatoka Uarabuni huko, haya mafuta ni hao jamaa wale ambao walikufa kipindi kile cha gharika. Yaani hao jamaa ndio, yani unajua kufa ni kufaana wakati mwingine. Yaani miili yao iliyooza huko ikatengeneza mafuta ndio hayo tunayotumia leo, hayo yanayotoka Uarabuni huko. Unajua pale Iraki pale, au maeneo ya Uarabuni Iraki pale, hapo ndipo ilipokuwa center ya dunia ya kipindi hicho. Kwa hiyo watu wengi waliishi hapo. Kwa hiyo ile gharika iliyokuwa inaibuka, volcano linafunika huko chini. Baadaye jamaa hao marehemu hao ndio wakatengeneza. Unajua binadamu ana mafuta. Binadamu ana mafuta, waacha. Hapo unakuja unadanganywa, oh, sio unaona kichwa sijui kilivumbuliwa sijui nini nini. Yao jamaa hao ambao hawakutaka kumsikiliza Mungu, sasa na wewe usimsikilize sasa. Hivi jamaa vilikuwa vimefundishwa vizuri, lakini eti havitaki kuamini. Baada ya kuwa wamejenga huo mnara wao, nilikuwa najaribu kufuatilia wachambuzi wengi wa maandiko wanasema urefu wake ulikuwa umeshafikia kiasi gani.
Wengine wanasema ulikuwa umeshafikia mita 90 hivi, wengi wanasema hivyo. Ndio hiyo ghorofa ilikuwa imefika urefu huo. Na Mungu baada ya kuona hivyo akatoa kaadhabu kadogo tu. Najua Mungu ana adhabu nyingi sana, sio kwamba lazima akuue. Yaani Mungu anaweza akakuchapa tu kwa staili fulani hivi. Yaani watu yaani ni wape pole ambao wakati mwingine mnakataa kutii maelekezo ya Mungu. Najua Mungu ana fimbo nyingi sana za kutuchapa. Fimbo nyingi sana. Nilikuwa naongea na mama mmoja nikiwa kule Arusha. Alikuwa ni mlokole, akawa anasema eti ninachukia Wasabato, yaani sitaki kuwasikiliza. Yaani nawachukia. Yaani nawachukia, sitaki kabisa kuwasikiliza. Sasa huyo mama Mungu akaja akamchapa, akamwambia unawachukia watu wangu, unawachukia watu wangu. Akachapwa kwa kaajali. Akapata kaajali. Alilala kitandani kwake karibia mwaka mzima. Amevunjika mguu. Akiwa kitandani kwake pale, Mungu akaleta Waadventista wa Sabato jirani tu na nyumba yake hapo, waje wafanye mahubiri. Kwa mahubiri akaja akapigwa hapo, yeye yuko humo ndani. Huyo ambaye alikuwa anasema kwamba nawachukia sana. Injili ikapigwa. Mama siku ya kwanza ya pili akaanza akawaambia wale wa nyumbani kwake, hebu mnisogezee Biblia hapo, mnisogezee Biblia hapo, niwe nawafuatilia hao watu. Mnisogezee Biblia. Wakamsogezea. Kuja kuisha wiki ya kwanza, mama akasema kwamba hebu mnikokote tu, hata kama ni kwenye baiskeli mnikokote, mnipeleke kwa hao watu, angalau hata nikawashuhudie tu kwa macho. Akabatizwa na kubatizwa. Alikuwa ananisimulia kabisa, tena anaongea kwa machozi. Sema hacha huyu Mungu aitwe Mungu. Mungu ana fimbo nyingi sana za kukuchapa wewe. Ana fimbo nyingi sana za kutuchapa. Usicheze na Mungu. Sio lazima mpaka akulaani, sio lazima mpaka akuue. Anaweza akakuchapa tu kwa staili fulani mpaka ukanyoka. Hawa nao walipokataa kumsikiliza na kumwamini, ndio Mungu akaona kwamba ngoja hawa ni wachape kwenye ulimi hapa, gusa ulimi. Ndio machogoli ambao tunahangaika nayo leo hapo. Unaona, ndio maana pastor anatusomea hapo, tunaanza kushangaa. Ndio matokeo hayo. Alafu niwaambie siri nyingine. Haya matokeo hayo ndiyo yaliyoleta hizi tofauti tulizo nazo za kimawasiliano na hata zingine vile viuasamaasama ambavyo vilikuwepo kipindi cha zamani. Kwa sababu ilitokea hivi. Alipowachapa lugha, hapa akatokea Msukuma, hapa akatokea Mjaluo, hapa akatokea Mchaga, hapa akatokea sijui nani. Sasa huyo akisema leta udongo, huyo analeta jiwe, analeta tofali. Ndio bana, mimi nakwambia nani, huyu naye anamsota, huyu anamsota. Nadhani ni kwa sababu Biblia tu haiandiki mambo yote. Ngumi zilipigwa sana pale. Ninahisi kitu kama hicho, ngumi zilipigwa. Sasa baada ya kuwa zimepigwa ngumi, ndio sasa ananyakua, huyu ni Msukuma ananyakua ka familia kake, huyo analowea huko. Analowea nazama huko kwamba sasa niende mbali kabisa, huyu naye anakataza kwake, huyu naye anakataza kwake. Afu ndio hiyo unakuja kwa beti, oh, unajua dini ni ya wazungu. Eti unakutana tu na mtu fulani huko naye anaanza kudanganya mambo ya dini haya ni ya wazungu. Wazungu wapi? Kati tunaambiwa Misri huko wapi ina historia ya zamani kabisa. Haya tunayodanganywa wakati mwingine shuleni huko, mwanadamu alikuwa hana nguo, ni kwa sababu tu ya mazingira hayo. Baada ya kuwa ametawanyika, sasa huyu anaenda huko hana teknolojia yoyote ya kutengeneza nguo. Ndio maana walilazimika sasa kuvaa mangozi na nini ya wanyama hayo kwa sababu ya mazingira hayo. Baada ya kutawanyika kutoka katika ule mnara wa Babeli Wametawanyika pale kwa chuki, hawezi kurudi tena kwa wenzake. Ndio hayo. Anatokea mtu fulani anajifanya amesoma, anaanza kudanganya danganya hapo. Kwa hiyo Mungu akachapa kiboko cha kwenye ulimi hapa. Leo angalia tunavyohangaika kujifunza lugha hapa. Pasa hapa akisoma hapa tunamshangaa. Hii ili jamaa hili, hii ili jamaa hili, hii ili jamaa hili. Matokeo ni hayo tu, kale kafimbo ambako tulichapa. Kwa hiyo hii Babeli ya mnara wa Babeli, wale wanadamu walipopigwa na Mungu kwa pigo hili la kuchafuliwa lugha, ndipo hapo likatokea jina la machafuko, kwamba Babeli maana yake machafuko. Na kiongozi mkuu na mwanzilishi wa mji huo wa Babeli alikuwa ni kijana mmoja, mtu mmoja, mwanaume mmoja hodari ambaye alikuwa anaitwa Nimrodi. Na kuishia hapo tu, huyu bwana alikuwa mwanaharakati, alijenga majiji mengi, hata hii miji ya Sodoma hii inaonekana kwamba ndiye mwanzilishi. Kwa hiyo huyu bwana ndiye anaonekana kuwa mwanzilishi wa ibada hizi za miungu za kupingana na Mungu. Mungu alipowatawanya namna hiyo, baadaye Mungu alituma radi. Radi ikapiga lile ghorofa hilo lote likatawanyika, likasambaa. Sasa kilichoendelea baada ya huyu Nimrodi kuwa amekufa, kifo chake nacho kilikuwa ni cha namna fulani hivi. Mke wake alipobaki akawatangazia watu ya kwamba mumewe Nimrodi alifufuka, na huyu Nimrodi alipofufuka akaenda kuwa Mungu jua, na ndiye Mwokozi, ndiye Masihi ambaye atarudi kuja kuwakomboa watu, hivyo waendelee kumwabudu. Watu wengine wajinga nao wakaendelea na dini hiyo ya uasi ambayo imetoka Babeli. Kwa hiyo ulimwengu ukaendelea kudanganya namna hiyo. Walikuwa na mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi. Dini hiyo ya Tamuzi ikaendelea, na ndio hiyo unakuja kuisoma tena katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa 14, ambayo hata kipindi cha wana wa Israeli inakuja kuonekana bado ikiwa na kasi yenye nguvu, ambayo ilikuwa inafanya ibada ya jua, kutokana na yule mama aliyekuwa amewaaminisha ya kwamba mume wake sasa ndiye Mungu, alienda kwenye jua huko, kwa hiyo waendelee kuabudu jua. Watu nao wakafata ibada hiyo ya Babeli, ibada ya machafuko. Hiyo ndio historia ya Babeli ya kwanza. Babeli ya pili tunakuja kuiona katika kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Hapa tunaona mtu mwingine ambaye anatajwa kwa jina la mfalme Nebukadneza, ambaye huyu na yeye alikuwa ni mtu mashuhuri, mtu mwenye nguvu katika miaka ile ya 600, ambaye naye kwa kiburi cha uasi akaamua kusimamisha sanamu. Ukisoma katika Danieli 2 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, akasimamisha sanamu kwa kiburi cha mafanikio na kutangaza watu waliokuwa katika himaya yake kwamba waisujudie hiyo sanamu. Lakini Biblia inatuambia wapo vijana. Mungu anatarajia aone watu wa jinsi hiyo katika ulimwengu wa sasa, na haya ambayo aliyafanya Nebukadneza ndiyo yanayokuja kujirudia kipindi hiki tunachoishi, yanakuja kujirudia katika kipindi hiki tunachoishi. Kwa hiyo katika ulimwengu huu tunaoishi kuna historia ya Babeli, lakini Babeli hii ikiwa imebeba historia ya uasi wa kupingana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nikuombe katika jioni ya leo, kuombe katika usiku wa leo, pamoja na hayo yote ambayo shetani anayatengeneza kwa ajili ya kuwalazimisha watu awatoe kwenye ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai, ninaomba Tembee na maneno haya ambayo vijana wale wa Kiebrania walimwambia huyo mfalme katika kitabu cha Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 17 na 18. Wale vijana walisema hivi, kama ni hivyo, nianzie mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na. Bali kama si hivyo, ujue he mfalme ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uwe msimamo wako tutakapokuwa tunapitia jaribio la kuteswa na kuyumbishwa imani zetu ili tutolewe katika ibada ya kweli. Sema kama hao vijana walivyosema ya kwamba huyu Mungu tunayemtumikia hana uwezo wa kutuokoa, hatuko tayari kuisujudia sanamu, hatuko tayari kuelekeza ibada zetu kwenye miungu, isipokuwa tutaendelea kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe.
Mwenyezi Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe sana. Ni kwa upendo wako watoto wako umetupa nafasi nyingine ya kulisikia neno lako usiku huu. Ni kweli kwamba tuko kipindi cha mwisho. Maelekezo haya, maonyo haya tunayopokea, hebu Mungu yafanye kuwa na sehemu katika fahamu zetu, kwamba kwa maneno haya, hebu Mungu tukafanye maandalizi kwa ajili ya ujio wako. Neno hili tulilolisikia usiku wa leo ni kwamba Baba, Shetani anafanya kila namna inayowezekana ili kutupotosha na kutupotezea uelekeo, lakini kwa sababu ya mafunuo ambayo wewe unawapatia watumishi wako, tafadhali tutazamishe kwenye msalaba wako, ili kwamba Bwana tuendelee kutazama, lakini tufanye mabadiliko, tufanye maandalizi, tujiandae kwa ajili ya ujio wako. Bariki mtumishi wako usiku wa leo kwa neno hili ambalo ametupatia. Baba, ebu ikawe ni hitaji la kila mmoja wetu kwamba haijalishi nini kitatokea, tutulie kwako wewe Yesu Kristo. Bariki mkutano wote huu. Watoto wako baadaye wataondoka hapa, wengine watarudi kwenye hema zao, wengine wataelekea majumbani kwao. Nenda na kila mmoja wetu, tupeleke salama na utupatie usiku mwema. Wale watakao kuwepo mahali hapa kwenye mahema yao, nikusii wingu lako la utukufu, wingu lilojaa joto la kimbingu, likawafunike watoto wako. Asante kwa sababu wewe utakuwa Mungu wao. Na kwa neema yako Bwana, tukutanishe alfajiri hapa ili tuendelee kutafakari kweli za neno lako. Asante kwa sababu unasikia. Asante kwa sababu unajibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.